Leo nakuletea busara kidogo, na hizi ni baadhi tu ya busara ambazo nimekuandalia leo. Ukitaka kuachana na nzi, tupa kwanza mzoga ulionao. Na maanisha, ukitaka kufanikiwa, punguza kwanza marafiki hewa, marafiki wanafiki na watu wasiokuwa na maana kwenye maisha yako. Kumbuka, usaliti sio bahati mbaya, ni makusudi. Kumpa nafasi ya pili msaliti ni kujitesa mwenyewe. Kwambia ukweli, ukihisi wanakusema ujue ujiamini, ila ukiona wanakusema ujue una akili. Na kusisitiza, mheshimu mjinga uokoe muda na kuepukana na balaa. Naongea na vijana wenzangu, acha akili za kicheche kila saa wewe kufikiria mapenzi tu. Think deeper, fanya mambo yenye malengo kwenye maisha yako. Naongea na wadada, Facebook sio dampo la kuposti picha zako zisizo na maana. Uheshimu na kuustiri mwili wako. Kuwa mtu anayejiheshimu, utafanikiwa. Acha ujuaji, yani umachno. Hakuna anayejua kila kitu hapa duniani. Sikiliza ushauri ufanikiwe. Sikiliza mama yangu, familia ijengwe kwa umbea wa mtaani. Shirikiana na mumeo utajenga familia imara. Sikiliza kaka yangu, mke mzuri atafutwi Messenger, Instagram wala kwenye magrupu ya WhatsApp. Mke mzuri anapatikana kwa kumshirikisha Mungu na sio kwa matamanio ya macho. Acha dharau. Kufika mbili kunahitaji kuanzia moja, stage after stage. Nina uhakika hofu na uoga ndio chanzo cha kurudi nyuma kimaendeleo. Punguza hofu. Hili halipingiki. Kumpenda asiye kupenda ni sawa na kutegemea kutoka na jasho kwenye ulimi, na kumsahau uliyempenda ni sawa na kumkumbuka usiyemjua. Kimpango wako, ufupi na urefu ni mpango wa Mungu. Kama una simu kubwa, sijui iPhone, sijui Samsung, sijui nini, sijui nini, bado unategemea likes na comment kutoka kwenye simu ya Tecno. Hakuna sababu ya kujiona mkwasi sana. Dawa ya mnafiki ni kuwa mnafiki zaidi yake. Na kukumbusha tu rafiki yangu, na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75 kwa ushauri zaidi.